Raila.
Elections were held in Kenya late in 2007. President Mwai Kibaki went up against his main rival Raila Odinga. But Odinga's Orange Democratic Movement accused Kibaki of electoral manipulation and stealing of the vote. Chaos then erupted along ethnic and political lines. More than 1,000 people were killed. The situation was finally resolved early in 2008 through a government of national unity. The biggest question remains, who were the architects of the violence and current President Uhuru Kenyatta?
Not to be
The case was brought before the International Criminal Court, but that
Ni asante sana msikilizaji na mtazamaji wa Ikanda, karibu tena katika mwendelezo wetu wa siasa. Rigathi Gachagua akiwa upande wa Wamunyoro leo ameweza kutoa taarifa kuu ambayo inahuzunisha sana na taarifa ambayo inawakera kila wananchi wanapoisikia. Weza kukaa na mimi niweze kukuelezea taarifa ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuitoa leo, ambayo William Ruto anasema anapanga kumuua yeye na watu wake huko Ol Kalou, na vilevile kwa sasa hivi ameweza kutuma askari wake wako hapo, wale ambao walikuwa wanataka kumuua Witima Church, na kuomba msikilizaji kuweza kusubscribe video hii, kuweza kulike video hii na ukaweze kushare ama kucomment tunapoanza hii kanda, ili tunapo release kanda ingine ukaweze kupata taarifa zetu kwa wakati. Asante.
Wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Siku nimekuja Witima ACK Church pale Othaya, ulituma huyu msichana anaitwa Betty Maina na Eric Wamumbi na askari 15 waniue kanisani Othaya, lakini kwa sababu ya maombi wale wamama na watoto walikuwa kanisani wakaomba, Mwenyezi Mungu akachanganya hao askari wakakosana. Wengine wakasema niuawe ndani ya kanisa, wengine wakasema nitoke nje nipigwe risasi nje ya kanisa. Ndio hapo tulipata nafasi ya kutoroka. Wewe ulikuwa umetoa 50 million kwa Betty Maina ati Riggy G auawe Othaya kwa Mwai Kibaki, na ilikuwa wewe ati umepanga kwa sababu ya kudharau Mwai Kibaki na kudharau wa Kikuyu, ukasema Rigathi Gachagua auawe Othaya nyumbani kwa Rais Mwai Kibaki. Sasa nikwambie wewe William Ruto, hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu.
Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu rais kutoka mwaka wa 2022 mpaka mwaka wa 2024 ameweza kusema hivi leo kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua Ol Kalou kuna uchaguzi tarehe 17 mwezi huu tuko wa saba, kuna uchaguzi huko huko baada ya mheshimiwa Kialau kukufa hapo Nyandarua. Rigathi Gachagua ameweza kusema ya kwamba wale askari ambao William Ruto aliweza kuwatuma huko Ol Kalou huko Nyeri Othaya Witima Church ndio hao hao the same same askari wameweza kutumwa Ol Kalou. Wamekuwa askari 14, wameondoka saba, walikuwa askari 14, wameondoka saba, sasa wamebakia hao wengine, na juu ya kwamba wanataka kuua nani. Kwa vile ameweza kupata taarifa na vile kila mtu anajua Rigathi Gachagua yale maneno ambayo yeye huwa anaongea kila wakati, he is not guessing. Rigathi Gachagua ukisikia ameongea maneno si ya porojo na si ambavyo ni siasa anaongea, bali anaongea ukweli kabisa, sababu tukiangalia historia ya Gachagua hapo baadaye, ile maneno yote huwa anaongea yanakuja kutimia kwamba ni ukweli. Sasa Rigathi Gachagua ameweza kusisimua watu ya kwamba William Ruto alikuwa amepanga kumuua yeye hapo Witima Church, na sasa hivi pia wale askari walikuwa wamepanga kumuua ndio hao hao wametumwa Nyandarua Ol Kalou constituency. Wamekaa kwa hoteli, wameweza kuumiza mtu mmoja, kwa sasa hivi ako ICU. That way sasa nauliza msikizaji, kwa sasa hivi kwa nini serikali ambayo tuko nayo inaogopa uchaguzi? Weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa kanda hii, usijaribu kutoka ama kubonyeza kuswipe hii video ukaweze kusikia yale ambayo nimekutayarishia na yale ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kusema na kumwamria William Samoei Ruto.
Hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto?
Sasa hivi Ol Kalou uchaguzi itaweza kufanyika kweli ama ni intimidation? Msikizaji, naomba ukaweze kunijibu hilo swali katika comment section, sababu kama uchaguzi kama huu unafanywa wa by election kila wakati, huwezi omba kura kwa amani. Ni wakati ambapo tunaenda kuomba kura na kupiga kura, we face the intimidation from the police. Nao polisi ni sisi tunawalipa. So that why mimi nauliza hivi, wananchi wa Ol Kalou hapo Nyandarua hapo constituency, Ol Kalou constituency, wataweza kuchaguana kwa amani ama wengine wataweza kuogopa sababu intimidation of the police waweze kushindwa kwenda kupiga kura? Sababu kura ambazo tunazozingoja mwezi huu ni za kumchagua mjumbe. Na kumbuka William Samoei Ruto kwa sasa hivi tunaongea upande wa Mlimani ameweza kukataliwa kabisa. So wananchi wa Mlimani kutoka Ol Kalou wameweza kumkataa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa hivi Rigathi Gachagua amesema amemwaga bilioni 1 kwa watu wa Ol Kalou. Tatu wewe nauliza, hii bilioni 1 inatoka wapi? Hii bilioni 1, hii pesa ilitengwa lini ambayo ni ya kampeni? Na bado tunaona wakati wa kampeni bado haujatangazwa na IEBC vile ambavyo wanaweza release the money of campaigning. Hii pesa inatoka wapi? Msikizaji, bila kupoteza muda, hii pesa ni ya wananchi. This is the tax that we do give the government every day. So hii tax yetu ndio hiyo inatumiwa vibaya hivyo. Ni kwa nini tunachagua viongozi ambao hawana masilahi ama kuhurumia wananchi? Msikilizaji, tunafaa tufundishane hapa ni kwa nini wakati tunaenda kuchagua viongozi wetu, mbona tunasikizana tunachagua wale viongozi ambao hawafai, tunaacha viongozi ambao wanafaa? So hapo Witima, hapo Nyandarua constituency, Nyandarua County, Ol Kalou constituency, kumekuonekana moto mkali kati ya wananchi na askari. Kwa sasa hivi Gachagua ameweza kusema hivi, hebu tumsikize vile amesema kwanza, sababu ili nao nikuje nieleze yale ambayo amesema Ruto amepanga kumfanyia kama vile vile alifanya 2007 wakati ambapo kulikuwa na mauaji Kenya. Nimewatayarishia ikanda kuweza kukaa na mimi na mwenzangu. Kumbuka kusubscribe kwa hii video, like na ukaweze ku share. Kuna halo uko hapo inaonyesha nini? Share. Msikilizaji, wakati mwingine una watch unasahau na kukumbusha utumie dakika zako just on the click, haikukosti kitu. Click hiyo subscribe and click like, hii kanda ikaweze kufikia watu wengi.
Tulimwahidi huyu, sisi hatutaki kuonekana kama sisi ni conmen, kama sisi ni wakora. Hata kama Uhuru anasema ni mbaya, vile tulimwahidi, wacha tupe yeye.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kueleza ya kwamba mwaka wa 2027 wakati kulikuwa na uchaguzi, William Ruto aliweza kuorganize the 41 tribe against one tribe which is Kikuyus kuweza kuwavamia na kuharibu mali yao. Aliweza kuchoma watu kanisani wakiwa na Farouk Kibet ambaye ndiye msaidizi wake sasa hivi huko State House. Sasa huyu mtu ambaye anasema alikuwa na makosa fulani na watu wa mlima walijua yeye ya kwamba ndiye aliweza kuua watu wa mlima na watu wa mlimani ambao ni Wakikuyu, ambao aliweza kumobilize watu 41 tribe against one tribe, ndio waliweza kuchagua 2022. Na sasa hivi 2027 anataka kurudi kwa kiti. That way sasa unasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua anauliza hivi, kutafanyika nini na kutaenda haji kama huyu mtu ataweza kurudi mara ya pili? Na sababu sasa hivi akiweza kurudi, sisi ama wao watu wa mlimani watafanya nini? Sababu huyu mtu atamaliza biashara zao. Tatu, unasikia Rigathi Gachagua amesema amepanga kumuua yeye Rigathi Gachagua na Methu na huyo mwingine kuna vile wanamuita hapo ya kwamba kama William Ruto ako na mpango wa kumuua ama kuumiza katika hii uchaguzi ama mwenye anasimama ambaye ni Kamau Ngotho aseme. Kati umesikia leo amepajuka na ameweza kumkomea William Samoei Ruto about uuaji ambao anapanga dhidi yake Ol Kalou. Msikilizaji, tumeweza kusikia Farouk Kibet, William Samoei Ruto walichoma watu kanisani 2007 Na watoto walikuwa wanakimbia kutoka kanisani kuepuka moto, Farouk anachukua na warudisha tena kanisani. God forbid. Hii ni nini? Hii ndio tunaelekea mwaka wa 2027.
Lakini ukweli watu ya mlima walikuwa na wasiwasi na wewe, kwa sababu mwaka wa 2007 ulienda ukaunganisha makabila 41 against the mountain. Vote one versus one. Hiyo haikuwa mpango ya Raila, ilikuwa yako. Mwai Kibaki aliposhinda nyinyi, ukaanza vita pale Rift Valley, ukaua watu wetu, ukaua wamama, ukaua watoto. January 2008 kanisa ya Kiambaa, ukatuma Farouk akachoma wamama na watoto kanisani. Watoto walijaribu kutoka, Farouk na watu wako wakawachukua wakawarudisha ndani ya kanisa.
Ukiangalia sasa hivi goons they have deployed kila mahali. The government has deployed goons everywhere. Sasa that way nauliza hivi 2007 and 2027, the history repeated itself. Mkiangalia hivi, hiyo ni historia imeanza kujirudia. In 2006 vile kunaendelea sasa hivi ndivyo kunaendelea 2005, one year before the election, na huko tena 2006, one year before the election. The same same way, it is the same same way kulitendeka 27 in 2006, it is the same same way kunatendeka 2006 2026 hapa nchini Kenya. Hii historia inataka kujirudia. Je, tutangoja ya kwamba tuweze kuumizwa na kuuana tena kama vile ambavyo watu waliuana 2007? Msikilizaji na mtazamaji wa hii kanda, naweza kukukumbusha kama hujalike hii video, kuweza kulike, kuweza ku click subscribe, kuweza ku click share and comment. Msikilizaji, utaweza kusupport hii channel na pia mimi utaweza kunisupport kufikisha target ya hii wiki 500 subscribers. Msikilizaji, kuwa pamoja na mimi ninapotayarisha kanda.